Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika stesheni ya Hope Channel Kenya na karibu pia katika kipindi cha Sifa. Bado tungali katika mji wa Watamu hapa jijini Mombasa, na tutakuwa tunakuletea waimbaji ambao wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kuja kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Wajua ni nafasi ya kipekee, manake kupewa nafasi hii kuweza kuja miguuni pake Mwenyezi Mungu kwa ibada na kumsifu kwa njia ya nyimbo ni nafasi ya kipekee, na sisi sote tunapaswa kushukuru na kumwabudu kwa heshima anazostahili. Mwandishi mmoja nayempenda sana anajulikana kama Dada E.G. White anasema kwamba nyimbo kama maombi ni sehemu ya ibada na lazima tuifanye kwa heshima na taadhima kubwa inayostahili. Kwa hivyo wewe kama mwanamuziki, wewe kama mwimbaji, unapokuja miguuni pake Mwenyezi Mungu, unapomfanyia maombi kwa njia ya nyimbo, tunakuomba kwamba uweze kuwa kutia bidii na kuwa mkakamavu ili sifa zako ziweze kupanda juu, isiwe chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya, wache niondoke hapa manake waimbaji ni wengi nimekuambia. Nataka niwape nafasi waweze kukuimbia, waweze kukubariki na nyimbo zao. Nitakuwa ninarudi baada ya nyimbo chache hivi niweze kukupeleka katika mapumziko. Usiende mbali, barikiwa na nyimbo za waimbaji hawa. Tukutane katika sehemu ya pili tunapoenda mapumziko.
Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama, mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama, mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Maadui wananiwinda, nikiinua jina la Yesu, maishani mwangu sina amani. Yesu, Yesu. Marafiki wanisengenya, nikiinua jina la Yesu, wanasema huyu Yesu ni nani mwenzangu? Maadui wananiwinda, nikiinua jina la Yesu, maishani mwangu sina amani. Yesu, Yesu. Marafiki wanisengenya, nikiinua jina la Yesu, wanasema huyu Yesu ni nani mwenzangu? Ni heri sote tu wanadamu, twende na tujifiche kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama, mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama, mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Safari ya kwenda mbinguni ina vikwazo vingi njiani, kweli inatisha sana mwenzangu leo, lakini tukinyenyekea na kumwamini Bwana Yesu, hakika tutafika salama mwenzangu. Safari ya kwenda mbinguni ina vikwazo vingi njiani, kweli inatisha sana mwenzangu leo, Tukinyenyekea na kumwamini Bwana Yesu, hakika tutafika salama. Mwenzangu, ni heri sote tu wanadamu, twende na tujifiche kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama. Mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama. Mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama. Mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Chini ya mbawa zake tuko salama, tukijificha kwake tuko salama. Mawimbi yakivuma tuko salama kwake Yesu. Unikumbuke siku ya mwisho, siku ya Kiyama, unapoita majina Bwana, jina langu liwepo. Unapoita majina Bwana, jina langu liwepo. Unikumbuke siku ya mwisho, siku ya Kiyama, unapoita majina Bwana, jina langu liwepo. Unapoita majina Bwana, jina langu liwepo. Usiniache, usiniache Bwana, nakulilia siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Usiniache, usiniache Bwana, nakulilia siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Najaribu kutenda mema kila siku, Bwana wangu, najikuta kwa mabaya Baba, ni mnyonge mdhaifu. Najikuta kwa mabaya Baba, ni mnyonge mdhaifu. Najaribu kutenda mema kila siku, Bwana wangu, najikuta kwa mabaya Baba, ni mnyonge mdhaifu. Najikuta kwa mabaya Baba, ni mnyonge mdhaifu. Usiniache, usiniache Bwana, nakulilia siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Usiniache, usiniache Bwana, nakulilia siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Usiniache, usiniache Bwana, nakulilia siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Siku hiyo ya mwisho unikumbuke. Usiniache, usiniache Bwana, nakulilia siku hiyo ya mwisho unikumbuke.
Hiyo ya mwisho unikumbuke, siku hiyo ya mwisho unikumbuke, siku hiyo ya mwisho unikumbuke.
Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Fanya urafiki na Yesu maishani mwako ndugu, mwache akutawalie kwa mambo yako yote. Fanya urafiki na Yesu maishani mwako ndugu, mwache akutawalie kwa mambo yako yote. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Sikia sauti ya Yesu akikuita kwa huruma, sauti yenye upendo, faraja na amani. Sikia sauti ya Yesu akikuita kwa huruma, sauti yenye upendo, faraja na amani. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa. Mambo ni sawa, mambo ni sawa, ukiwa ndani ya Yesu, mambo ni sawa.
Watimo e mudho ka ji nindo, kendo sama joma nenowa onge. Kare bende ing'eyo, wan de wapandi ang'o? Kare bende ing'eyo, wan de wapandi ang'o? Maling'ling' madho chunywa ma watimo e mudho ka ji nindo, kendo sama joma nenowa onge. Kare bende ing'eyo, wan de wapandi ang'o? Kare bende ing'eyo, wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Maditami fwenyo. Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Maditami fwenyo. Sama wan e kinji, watimo makare mondo wamor dhano, wawernegi, wayalonegi, weche mawuok e dhowa be morogi. To gima lit adieri ni polo to kuyo. To gima lit adieri ni polo to kuyo. Sama wan e kinji, watimo makare mondo wamor dhano, wawernegi, wayalonegi, weche mawuok e dhowa be morogi. To gima lit adieri ni polo to kuyo. To gima lit adieri ni polo to kuyo. Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Maditami fwenyo. Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Wan de wapandi ang'o? Maditami fwenyo. Ing'eyo maling'ling' mag chunywa, mamayo wa polo ka waneno. Los chuny ng'ato ka ng'ato, wami nyingi duong'. Ing'eyo maling'ling' mag chunywa, mamayo wa polo ka waneno. Los chuny ng'ato ka ng'ato.
Nyumbani twapaona kwa mbali, karibuni tutafika makaoni pa Mungu wetu, ila nguvu ndizo chache, safari imekuwa ngumu kwetu. Mungu tunakuomba tufike salama. Kila siku twasafiri, nyumbani twapaona kwa mbali, karibuni tutafika makaoni pa Mungu wetu, ila nguvu ndizo chache, safari imekuwa ngumu kwetu. Mungu tunakuomba tufike salama. Mungu sisi tu wanyonge, tupe nguvu tushinde vita, hatuwezi peke yetu, wewe ndiwe ngao yetu. Nyosha mkono wako wa rehema, utupe nguvu za kivita, tuwe wana wa mfalme, ukatuongoze. Mungu sisi tu wanyonge, tupe nguvu tushinde vita, hatuwezi peke yetu, wewe ndiwe ngao yetu. Nyosha mkono wako wa rehema, utupe nguvu za kivita, tuwe wana wa mfalme, ukatuongoze. Sio mbali na nyumbani, wasafiri tukazeni mwendo, kwani kitambo kidogo tutapafikia Kanaani. Wale walokufa moyo watiwe nguvu, wakasonge mbele. Mungu utuongoze tufike Kanaani. Sio mbali na nyumbani, wasafiri tukazeni mwendo, kwani kitambo kidogo tutapafikia Kanaani. Wale walokufa moyo watiwe nguvu, wakasonge mbele. Mungu utuongoze tufike Kanaani. Mungu sisi tu wanyonge, tupe nguvu tushinde vita, hatuwezi peke yetu, wewe ndiwe ngao yetu. Nyosha mkono wako wa rehema, utupe nguvu za kivita, tuwe wana wa mfalme, ukatuongoze. Mungu sisi tu wanyonge, tupe nguvu tushinde vita, hatuwezi peke yetu, wewe ndiwe ngao yetu. Nyosha mkono wako wa rehema, utupe nguvu za kivita, tuwe wana wa mfalme, ukatuongoze. Mungu sisi tu wanyonge, tupe nguvu tushinde vita, hatuwezi peke yetu, wewe ndiwe ngao yetu. Nyosha mkono wako wa rehema, utupe nguvu za kivita, tuwe wana wa mfalme, ukatuongoze. Mungu sisi tu wanyonge, tupe nguvu tushinde vita, hatuwezi peke yetu, wewe ndiwe ngao yetu. Nyosha mkono wako wa rehema, utupe nguvu za kivita, tuwe wana wa mfalme, ukatuongoze.
Gima nyalo tamowa seche duto ka wan gi Yesu. En e motelo to waluwo bang'e, en e okumba ma wageno. Ne osingo ni ok nowewa, kata e mudho kata e chandruok. Wagenuru mana Ruoth Yesu, en orito manyaka chieng'. Wagenuru mana Ruoth Yesu, en orito manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamowa seche duto ka wan gi Yesu. En e motelo to waluwo bang'e, en e okumba ma wageno. Ne osingo ni ok nowewa, kata e mudho kata e chandruok. Wagenuru mana Ruoth Yesu, en orito manyaka chieng'. Wagenuru mana Ruoth Yesu, en orito manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Ji mang'eny osebayo yo, gigeno ajuoke kar Yesu. Ngima girumo ka gigeno pinyni, giweyo chike mag Yesu. Ruodhwa Yesu koro luongowa, waduog ire mondo warwa. Waduoguru mana tinende, kwadeko wabiro lal. Waduoguru mana tinende, kwadeko wabiro lal. Ji mang'eny osebayo yo, gigeno ajuoke kar Yesu. Ngima girumo ka gigeno pinyni, giweyo chike mag Yesu. Ruodhwa Yesu koro luongowa, waduog ire mondo warwa. Waduoguru mana tinende, kwadeko wabiro lal. Waduoguru mana tinende, kwadeko wabiro lal. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'. Onge gima nyalo tamo Yesu jawarwa, onyalo duto, en okumba mwageno, en ler, donge omenyo yora, wanagene manyaka chieng'.
Haya mtazamaji, tunashukuru kwa sababu umeungana nasi katika kipindi hiki. Nataka nimlete tena mshairi Kongowea. Sio kwamba anatokea maeneo ya Kongowea, lakini kwa sababu yeye ni stadi kwa mashairi, Kaka Isa aweze kutuelekeza. Baada yake Tutakuwa na nyimbo zingine tunapoenda mapumziko. Kwa hivyo nitamkaribisha ndugu yangu Isa, manake nilipofika hapa nimegundua kwamba ushairi una ujumbe wa kipekee. Kumbuka baada yake waimbaji wengine wanakujia kama vile Mgongeni, marafiki zangu ambao tumekuwa nao kwenye studio pale Nairobi, na katika kipindi cha Sifa watakuwa wanakujia na kukupa nyimbo zao. Isa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nafurahi tena kuungana nawe katika kipindi kingine.
Nami pia nina furaha buraha kufika hapa tena.
Inaitwa Furaha Buraha.
Inaitwa Furaha Buraha Gaya Furaha.
Sasa kwa wale vijana, unajua ushairi una ujumbe wa kipekee. Sijui wewe unapotunga mashairi haya malengo yako ni yapi?
Naam, napotunga mashairi haya hususan na lenga walimwengu na tabia zao na jinsi tufahamu nilivyokuwa nimetakadamu hapo awali ya kwamba ushairi pia waweza kusambaza ujumbe kwa kina na kwa uketo kwa walimwengu wapate kufahamu na wageuze tabia zao ama hulka zao.
Kwa hivyo sio lazima tutumie tu mbinu za kawaida ambazo tumezoea, lazima tutumie mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba ujumbe huu unaweza kuwafikia wengi.
Swafi kabisa, hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu wengi hudhani mijumbe hupelekwa kupitia kwa njia ya uimbaji peke yake, lakini wao usahau ya kwamba hata wanashairi pia vile vile wanaweza kutoa ujumbe na walimwengu wakapata.
Nimeona kwamba wakati unafanya unakariri zile shairi zako, watu wanakuwa makini sana.
Naam, hii inamaanisha ya kwamba ujumbe unaingia na unagonga pale, Unagonga ndipo.
Unagonga ndipo. Haya, wacha niondoke. Wanasema Waswahili kwamba fahari wawili hawakai katika zizi moja. Sasa nitaondoka nimwachie Isa nafasi ili aweze kutupa mashairi yake. Nyimbo zingine zikujie tunapoenda mapumziko, usiende mbali.
Asante. Chambilacho wahenga, usizibe mwanya wa panya na mahamri. Chambilacho wahenga, usizibe mwanya wa panya na mahamri. Utendayo ni mabaya, yanikera niliko. Amefikwa na manaya, mwenzako anasumbuko. Badala ya kushika taya, wewe kwako furahiko. Wacha kucheka mwenzako, usije ukaona haya. Iko siku utagwaya, jihadhari na kicheko. Usiruke huku na huko, ukisema haleluya. Furaha ni kama ruya na haikosi badiliko. Wacha kucheka mwenzako, usije ukaona haya. Maisha kama unyoya na dunia mzunguko. Leo wamcheka Isa, kumbe kesho siku yako. Sisi kwetu ni vibaya, kuchekana huwa mwiko. Wacha kucheka mwenzako, usije ukaona haya. Sio utu ni umbea, na haliwi burudiko. Mtu kuwa na maya, kwa rabuka ni udhiko. Utu wema ni hidaya, asonao anakoko. Wacha kucheka mwenzako, usije ukaona haya. Wacha kucheka mwenzako, usije ukaona haya. Narudia kijana mdogo, wacha kucheka mwenzako, usije ukaona haya. Shabash.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Kipindi ni Sifa, kinakujia kila siku kama hii masaa ya saa 2 usiku na siku ya Jumapili saa 9 mchana. Kwa hivyo endapo utakikosa kipindi hiki ama umekosa pengine nyimbo chache, hebu tizama Jumapili saa 9 mchana, bila shaka utabarikiwa kwa njia ya kipekee na nyimbo ambazo zimekwisha tangulia. Kwa sasa naondoka nikiwapisha tena hawa waweze kukubariki na nyimbo zao.
Yohana Mbatizaji alihubiri neno la Mungu, akiyasema kwa nguvu zake zote, tengenezeni mapito. Yohana Mbatizaji alihubiri neno la Mungu, akiyasema kwa nguvu zake zote, tengenezeni mapito. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakayeamini atapata wokovu wa Mungu. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakayeamini atapata wokovu wa Mungu. Jitoeni nyote kwa ubatizo, enyi mlio uzao wa nyoka, na myakiri makosa yenu yote, muiepuke ghadhabu. Jitoeni nyote kwa ubatizo, enyi mlio uzao wa nyoka, na myakiri makosa yenu yote, muiepuke ghadhabu. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakayeamini atapata wokovu wa Mungu. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakayeamini atapata wokovu wa Mungu. Hivi sasa shoka limewekwa kwenye mashina ya miti yote, na kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa. Hivi sasa shoka limewekwa kwenye mashina ya miti yote, na kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakayeamini Atapata wokovu wa Mungu. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakaye amini atapata wokovu wa Mungu. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakaye amini atapata wokovu wa Mungu. Mabonde yote yatalainishwa, milima nayo itavunjwa vunjwa. Kila mja atakaye amini atapata wokovu wa Mungu. Enyi wapendwa wetu, tunawaletea habari, habari za ukombozi. Bwana wetu alitufia, dhambi zetu zilikuwa mzigo kwa mwili wake Mwokozi Yesu. Ajabu hakulalamika Bwana, kaamua tuwe huru. Dhambi zetu zilikuwa mzigo kwa mwili wake Mwokozi Yesu. Ajabu hakulalamika Bwana, kaamua tuwe huru. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Mimi nawe tuwe wanawake Baba aliyetuumba, kisha akatuvisha taji la washindi wa Bwana. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Mimi nawe tuwe wanawake Baba aliyetuumba, kisha akatuvisha taji la washindi wa Bwana. Kuna sababu ya kuhubiri Injili ya msalaba, nuru ya mbingu na imulike kote ulimwenguni. Tuna jukumu ya kueleza wazi tena kwa ujasiri, na yote yatakamilika kwa uwezo wake Mungu wetu. Kuna sababu ya kuhubiri Injili ya msalaba, nuru ya mbingu na imulike kote ulimwenguni. Tuna jukumu ya kueleza wazi tena kwa ujasiri, na yote yatakamilika kwa uwezo wake Mungu wetu. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Mimi nawe tuwe wanawake Baba aliyetuumba, kisha Atatuvisha taji la washindi wa Bwana. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Mimi nawe tuwe wana wake Baba aliyetuumba, kisha atatuvisha taji la washindi wa Bwana. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Uhuru wangu, uhuru wako, Bwana akajitoa, kwani alishuka kwetu tuwe kamilifu. Mimi nawe tuwe wana wake Baba aliyetuumba, kisha atatuvisha taji la washindi wa Bwana.
Siku moja hivi karibuni, bila shaka mapema mno kuliko tunavyojua sisi tuitwao wateule, tutakuwa na upendeleo wa kukutana kule ng'ambo nyingine na watiifu waliotangulia. Siku moja hivi karibuni, bila shaka mapema mno kuliko tunavyojua sisi tuitwao wateule, tutakuwa na upendeleo wa kukutana kule ng'ambo nyingine na watiifu waliotangulia. Je, kuna sababu yoyote kutaka tuendelee kubakia katika sayari ya mateso? Unasemaje kuhusu kwenda nyumbani? Unasemaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki. Je, kuna sababu yoyote kutaka tuendelee kubakia katika sayari ya mateso? Unasemaje kuhusu kwenda nyumbani? Unasemaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki. Tutawauliza tuambiwe ilikuwa vipi kwao kusimama bila kuyumba kwa yule Yesu Kristo. Bila shaka nao watapenda kufahamu toka kwetu ilikuwa na maana gani katika kizazi chetu. Tutawauliza tuambiwe ilikuwa vipi kwao kusimama bila kuyumba kwa yule Yesu Kristo. Bila shaka nao watapenda kufahamu toka kwetu ilikuwa na maana gani katika kizazi chetu. Je, kuna sababu yoyote kutaka tuendelee kubakia katika sayari ya mateso? Unasemaje kuhusu kwenda nyumbani?
Semaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki. Je, kuna sababu yoyote kutaka tuendelee kubakia katika sayari ya mateso? Unasemaje kuhusu kwenda nyumbani? Unasemaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki. Je, kuna sababu yoyote kutaka tuendelee kubakia katika sayari ya mateso? Unasemaje kuhusu kwenda nyumbani? Unasemaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki. Sina haja ya kusumbuka, nile nini, ninywe nini, nivae nini, maana anipenda, anipenda upeo, kama ndege wa angani awalisha, mimi ni wa thamani, wa thamani. Sina haja ya kusumbuka, nile nini, ninywe nini, nivae nini, maana anipenda, anipenda upeo, kama ndege wa angani awalisha, mimi ni wa thamani, wa thamani. Anilisha, aninywesha, Bwana ananitunza, maana anipenda. Hata nikipita katika giza nene, katika tundu la simba, yuko nami. Aniongoza, mimi ni mwana wa mfalme, wa mfalme. Anilisha, aninywesha, Bwana ananitunza, maana anipenda. Hata nikipita katika giza nene, katika tundu la simba, yuko nami. Aniongoza, mimi ni mwana wa mfalme, wa mfalme. Ninapokuwa katika shida, nina amani moyoni mwangu. Usidanganyike katika safari, ukatazama nyuma, maana yuko mbele, ananiongoza kwa mkono hodari, sitaogopa mabaya. Ninapokuwa katika shida, nina amani moyoni mwangu. Usidanganyike katika safari, ukatazama nyuma, maana yuko mbele, ananiongoza kwa mkono hodari, sitaogopa mabaya. Anilisha, aninywesha, Bwana ananitunza, maana anipenda. Hata nikipita katika giza nene, katika tundu la simba, yuko nami. Aniongoza, mimi ni mwana wa mfalme, wa mfalme. Anilisha, aninywesha, Bwana ananitunza, maana anipenda. Hata nikipita katika giza nene, katika tundu la simba, yuko nami. Aniongoza, mimi ni mwana wa mfalme, wa mfalme. Anilisha, aninywesha, Bwana ananitunza, maana anipenda. Hata nikipita katika giza nene, katika tundu la simba, yuko nami. Aniongoza, mimi ni mwana wa mfalme,
Cha upendo na furaha, chemichemi ya amani. Faraja Yesu akiwa nyumbani, akitawala baba, mama na watoto, hakutakuwa na wasiwasi nyumbani, nyumbani salama. Yesu akiwa nyumbani, akitawala baba, mama na watoto, hakutakuwa na wasiwasi nyumbani, nyumbani salama.
Familia ndicho chanzo,
familia ndicho chanzo cha upendo na furaha,
chemichemi ya amani,
chemichemi ya amani. Haja Yesu akiwa nyumbani, akitawala baba, mama na watoto, hakutakuwa na wasiwasi nyumbani, nyumbani salama. Yesu akiwa nyumbani, akitawala baba, mama na watoto, hakutakuwa na wasiwasi nyumbani, nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama.
Japo mwovu amepanga,
japo mwovu amepanga kuharibu familia, Bwana wetu twakuomba, tusikie.
kuharibu familia, Bwana wetu twakuomba,
Yesu ufanye kituo, ututawale baba, mama na watoto, hata wale walio malangoni mwetu, nyumbani salama. Yesu ufanye kituo, ututawale baba, mama na watoto, hata wale walio malangoni mwetu, nyumbani salama.
Japo mwovu amepanga,
japo mwovu amepanga kuharibu familia, Bwana wetu twakuomba, tusikie.
Bwana wetu twakuomba,
Yesu ufanye kituo, ututawale baba, mama na watoto, hata wale walio malangoni mwetu, nyumbani salama. Yesu ufanye kituo, ututawale baba, mama na watoto, hata wale walio malangoni mwetu, nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama. Salama nyumbani ni salama, salama nyumbani ni salama. Palipo sala na Yesu awe msingi bora, salama nyumbani salama.
Nashukuru sana mtazamaji kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangia mwanzo hadi tamati. Muda umefika sasa, nafunganya virago vyangu na kuondoka, ili mradi nipishe vipindi vingine. Lakini usikose kuungana nasi wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, kwa sababu nitakuwa nakuletea hapa kipindi hiki cha Sifa na nitakuwa nakuletea waimbaji ambao watakubariki kwa njia ya kipekee. Lakini kabla sijaondoka, nawashukuru wale wote ambao walifanikisha kipindi hiki. Rafiki yangu Dennis kutoka Mbarikiwa, nakushukuru sana kwa kuweza kufadhili waimbaji hawa na kuhakikisha kwamba wamekuja na kusafiri tokea maeneo ya Mombasa hadi hoteli ya Kiadventista, hoteli ya kifahari, hoteli ya Watamu Adventist Resort. Mungu akubariki na zidi kumtumikia katika zizi lake. Kabla sijaondoka, wacha niwashukuru wale wote Ambao wamefanikiwa kuja na kuungana nasi na kutuimbia. Kwanza kabisa naanza na kaka zetu kutoka Mgongeni, hebu wapigie makofi tena. Asante sana. Calvary Singers pia wamekuwa pamoja nasi, itakuwa vyema tukiweza kuwashukuru. Hebu wapigie makofi. Asante sana. Haya, wengine nitawataja tu kwa kuangalia na mnanipa majina yenu. Nyuma kabisa, kwaya gani? Malindi Central. Hawa ni majirani tu tokea hoteli hii ya Watamu. Malindi Central, tunashukuru. Hebu wapige makofi kwa kuja. Asante sana. Na wanafuatiwa na waimbaji kutokea kanisa gani? Malindi Central Ladies, wanasema hao ni akina dada warembo wa Malindi Central. Nashukuru sana, wapigie makofi pia. Haya, asante sana. Pale mbele wanafuatiwa na kikundi kutokea kanisa gani? Great Hope, wanajiita, wanajulikana kama Great Hope. Nataka pia kuwashukuru, wapigie makofi kwa kuja. Bila shaka mbele kabisa naona kuna watoto ambao wameandamana na kikundi hiki cha waimbaji. Wanatokea kanisa gani? Freetown. Testimonial Melodies, wapigie makofi kwa kuja. Asante sana. Sijui kama kuna kikundi ambacho nimesahau, kikundi ambacho nimeacha nje. Ninyi ni akina nani? Back to Christ. Wao wamerudi kwake Masihi Yesu Kristo. Wanasema tumerudi kwake Yesu Kristo. Wapige makofi. Alafu kuna Heroes of Faith. Heroes of Faith wako wapi? Ndio hao wamevalia nadhifu sana. Wanasema sisi tumebarikiwa hapa kama mashujaa wa imani. Wapigie makofi kwa kuja. Asante sana mtazamaji, namalizia hapo, tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.
Sayari ya mateso, unasemaje kuhusu kwenda nyumbani? Unasemaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki. Je, kuna sababu yoyote kutaka tuendelee kubakia katika sayari, sayari ya mateso? Unasemaje kuhusu kwenda nyumbani? Unasemaje? Tunajitoa kabisa kukamilisha kazi hii, utume ambao Mungu amekipa kizazi hiki.